E bwana, niko na Mchome Mapovu hapa, tunaenda kuzungumza vile ambavyo kuelekea siku ya Simba Day baada ya klabu yake bwana kutoa taarifa kwa wanasimba kuelekea siku ya Simba Day na viingilio kwake, yeye anaionaje hiyo? Sisi tuko hapa tukipiga naye story, lakini pia una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi ya original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR pale. Wanauza rangi kampuni ya Advanced Automotive Paint ambazo zinapatikana tu pale KP Auto Color, na tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hapo ndipo ambapo utapata vitu vyote vizuri ambavyo anaviuza KP Auto Color. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Mchome Mapovu, vipi kaka?
Bana, alhamdulillah niko vizuri vizuri zaidi ya vizuri.
Naona upo kwenye uzi wa Stars leo.
Ya wazalendo lazima tu tuna hizi jezi. Yeah, of course.
Bwana, leo Simba wametangaza Simba Day tarehe, lakini pia viingilio vya Simba Day. Kama shabiki wa Simba, nina imani utakuwa umepita katika mitandao ya kijamii na utakuwa umeona kile ambacho kimezungumzwa na afisa habari pale Lunyasi. Kwako umepokeaje siku hii muhimu, siku ambayo ni utambulisho wa kikosi kipya kuelekea msimu unaofuata 2026-27?
Kwanza nimehuzunishwa Mchome Mapovu, nimehuzunishwa na viingilio vya gharama vilivyotangazwa leo. Hali ya mashabiki wa Simba, mimi Mchome Mapovu naijua. Ni Ahmed Ally huyu huyu kwenye mechi ya Simba dhidi ya Azam. Azam waliweka mzunguko 15,000 tu, VIPA 25,000. Ahmed Ally alitoka akasema Azam anaihujumu Simba, anahujumu mashabiki wa Simba wasiende uwanjani. Leo VIPA wameweka 100,000. Just imagine. VIPA 100,000. VIPA 100,000. Mzunguko 20,000. Mzunguko 20,000, VIPA 100,000. Just imagine wakina Mama Boko wana uwezo wa kulipa 100,000. Wakina Mandala wana uwezo wa kulipa 100,000. Mashabiki wa Simba mna uwezo wa kulipa VIP 100,000? Mashabiki wa Simba wengi na wafahamu mimi dhoful hali. Azam aliweka kiingilio 15,000 mzunguko. Ahmed Ally alipiga kelele akaita na presi. Leo Simba tumeweka mzunguko 20,000. Usinene ukayamala.
Mchome, pengine viingilio vimekuwa vikubwa kutokana na thamani ya kikosi ambacho kinaendelea kutambulishwa cha Simba na siku yenyewe ikiwa na burudani tofauti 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 na mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Nisikilize nikwambie. Sawa. Simba Day ni siku ambayo kwetu wana Simba ni kama mtoko. Tunaenda kukitazama kikosi chetu, tunaenda kuangalia usajili wetu. Kama kweli viongozi wana uchungu na mashabiki, wangeweka mzunguko 7,000, VIP 20,000, hiyo platinum 100,000. Sio, unanielewa? Ili kila shabiki awe ana uwezo wa kwenda kuitazama ile mechi. Lakini unapoweka mzunguko 20,000, ina maana tayari ushabagua mashabiki wa kwenda. Kuna wale mashabiki dhoful hali hawawezi kwenda, tayari ushawanyima haki yao ya msingi ya kuitazama Simba yao. Mimi kwangu naona kiingilio sio rafiki, kiingilio kishushwe, mzunguko iwe 7,000, VIP iwe 20,000, afu platinum iwe 100,000. Kwangu mimi Mchome, kwa sababu najua hali za mashabiki wa Simba, hali zao zikoje.
Lakini pia tunaangalia uwanja gani pia unafanyika.
Kati ya uwanja wa Azam Complex na shamba la bibi, upi mkubwa?
Shamba la bibi ni mkubwa.
Azam ni mdogo, maana unaleta pointi ya uwanja, si ndio? Azam uwanja wao ulikuwa mdogo, wakaweka dabi kiingilio 15,000. Walisemaje msemaji? Azam wanahujumu mashabiki wa Simba wasiende uwanjani kwa sababu mashabiki wa Simba hawana uwezo wa kulipa 15,000. Inakuwaje leo Simba Day waweke mzunguko 20,000? Mbona shamba la bibi ni kubwa? Kwani Simba Day ni siku ya kutafuta viingilio? Ni siku ya kutafuta vipato? Ni siku ya kutafuta hela ya kuendesha timu?
Simba Day ni siku ya kutangaza wachezaji tuliowasajili, mashabiki tuwaone. Unavyoweka 20,000, mimi Mchome Mapovu sina uwezo wa kulipa. Mzunguko 20,000 sina uwezo wa kulipa, siendi.
Kwani wewe unaendaga kule?
Naendaga Simba Day. Simba Day mimi naendaga. Na nilikuwa nimeplan Simba Day hii niende, lakini 20,000 kwa mzunguko kwangu ni kubwa. Licha ya mzunguko mimi Mchome Sky kule na kaa VIP, nisikilize, VIP 100,000 ni kilo ngapi za unga? Hiyo 100,000 ukisema uigawe, ukasaidie watu wasiojiweza, unawapa wangapi? 100,000 ni kubwa. Waweke kiingilio kutokana na thamani ya siku yenyewe.
Mchome, ingetokea wakiweka shilingi 7,000 na tunajua uwanja wa Uhuru majukwaa yake sio mengi kama Benjamin Mkapa, pengine pangejaa sana,
Kwani lengo ni nini?
Pangepitiliza, watu wanahamu kuona timu yao.
Yeah, of course. Sikiliza, siti zingejaa, mashabiki wangetapakaa hapa chini wakasimama, si ndio? Uwanja si pichi ile pale, si ndio? Majukwaa yanajengwa pale, huku pembeni wangesimama mashabiki. Unaenda kuweka 20,000 mzunguko. Imeniumiza mwanangu. Kuna Watanzania hali yao ni ngumu, mashabiki wa Simba. Babu Ali, na machozi yanataka kunitoka hapa kwa uchungu.
Ile siku na burudani,
Nisikilize, nisikilize. Unavyoweka 20,000 unachagua watu wa kwenda kuangalia. Mimi Mchome Mapovu na hamu ya kuiona Simba yangu nitoe 100,000.
Una hamu ya kuiona Simba kweli?
100,000 VIP mimi napokatwa 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 100. Nalipa ada, nasomesha watoto. Familia inanitegemea. VIP 100,000 ni kutuhujumu mashabiki. Haki ya Mungu 100,000 ni kubwa. Hili limeniumiza sana. VIP na kwake kienda sana, VIP ni 30,000.
Ingekuwa upande wa Yanga Mchome ungesema hivi.
Nisikilize nikwambie, Yanga wakiweka pale wanaweka kwa niaba ya mashabiki zao, sio kwa niaba yangu. Yanga wataweka viingilio vinavyoendana na hali ya mashabiki. Simba mashabiki wenye uwezo wa kulipa 100,000, wewe nitajie shabiki unayemjua wewe mwenye uwezo wa kulipa 100,000 nani?
Kwani Mchome, kati ya Simba na Yanga mashabiki wapi huwa wana kawaida ya kujaza uwanja?
Hebu angalia mashabiki gani wenye magari kati ya Simba na Yanga.
Simba pia wanayo bwana Mchome.
Wewe angalia, mimi nisikilize, mashabiki wa Yanga wengi wana magari. Brother, mimi sikufichi. Viongozi wametukomoa na wamebagua watu wa kwenda. Mimi Mchome naona wamebagua watu wa kwenda. Kiingilio cha 100,000 ni kikubwa kulinganisha na hali ya mashabiki.
Usajili ambao unafanyika Mchome, wachezaji unaenda kuwaona kwa
Wakina Nathanaeli Chilambo, nilipe 100,000 kwenda kumuona Chilambo? Nilipe 100,000 kwenda kumuona Msimu?
bado wa kimataifa hujawaona.
Wa kimataifa wakina nani? Simba nisikilize, tumesema hivi, hatuachi mchezaji wa kimataifa hata mmoja. Ameondoka Soa, si ndio? Mwingine wa kimataifa ameondoka nani? Nabi Kamara. Mwingine ameondoka Kamara, amekuja Kasari. Sasa kimataifa wakina nani tegemea watakuja? Mimi kiukweli, Mchome Mapovu, siendi. Siendi.
Sasa inakuwa Mchome kama wanachochea mashabiki wa Simba wasiende.
Mimi sichochei, kiingilio ni kikubwa. Mwenye uwezo wa kuafford aende. Mimi Mchome siendi kwa sababu VIP nilipe 100,000.
Watu wataenda Mchome, watu wana hela na watajaa.
Nani mwenye hela? Wewe nitajie shabiki unamjua mwenye hela. Nani? Wewe una hela? Mimi nakujua wewe shabiki wa Simba una hela. Wewe 100,000 unatoa.
Pesa ninayo.
Unatoa 100,000 wewe. Mavya kuku. Mimi nikakae mzunguko. Mimi nachokisema ile pale Simba Day warudi mezani, kama lengo ni kutafuta hela. Waseme watengeneze lipa namba tuwachangie. Kama wanashia wametumia hela nyingi za usajili. Kama shida sio hela, waweke viingilio affordable. Yeah.
Ndio ombi lako wewe.
So ombi maoni.
Kwa wakiweka shilingi 7,000 Mchome unaenda.
Simba Day inakuwaga ni 7,000 mzunguko, VIP kienda sana 30,000. We VIP 100,000. Tena VIP ya kwanza hiyo 100,000. Ah, sio sawa. Sio sawa.
Sasa unaangalia na ukubwa wenyewe VIP ya pale shamba la bibi sio sawa na Benjamin Mkapa.
Brother, narudia, Simba Day sio siku ya kutafuta mapato. Simba Day ni siku ya mashabiki kwenda kuangalia timu yao imesajili wachezaji kiasi gani.
Ule ukikutana na semaji unaweza kumwambiaje?
Wapunguze viingilio. Kuna mashabiki wengi watashindwa kwenda kutokana na kiingilio. Wale ambao washabikia timu watashindwa kwenda. Wataenda watu mwenye uwezo wa kulipa 100,000 hawezi kuinuka kupiga kelele na kushangilia timu. Blaza, 100,000 la tajiri. Mimi Mchome laki silipi.
Usajili lakini unauonaje?
Wa kawaida, yani usajili wa kuweka kiingilio laki. Wametuhujumu mashabiki.
Bado burudani, msimu uliopita alikuja Mbosso, huwezi jua msimu huu ni nani ambaye anashuka.
Mimi na
thamani ya pia msanii anayekuja kuperform.
Sikilize brother, hata hao wasanii wakiperform kuna kiingilio cha 20,000. Hawa wasanii wanaokuja. Mimi nachokisema, anakuja Rick Ross. Au huyo msanii anakuja nani huyo? Chris Brown.
Wanaweza akamshusha pale Mondi msimu huu.
Mimi kitu ninachokuhakikishia ni kitu hiki. Mondi hawezi kutumbuiza Simba Day.
Wapo wengine pia ambao ni thamani.
Tamasha dogo kama lile Mondi hawezi kwenda. Diamond hawezi kwenda tamasha dogo kama la Simba.
Alishai kuperform anashindwaje?
Hawezi kwenda sasa hivi. Diamond wa kipindi kile ndio Diamond huyu. Diamond amepanda blaza.
Kina King Kiba
wataenda. Wala wataenda.
Thamani yake unaitazama timu akina Libasi akina Waura, bado msanii, bado burudani nyingine Mchome.
Sasa mimi Mimi nachokimaanisha hujanielewa. Kiingilio sio affordable kwa mashabiki. Kiingilio ni cha gharama. Wakina Mama Boko kama walikuwa wanalalamikiwa kulipa 15,000 Chamazi wataweza kulipa 20,000.
Zito wa mechi yenyewe.
Kwani dabi na hiyo Simba Day ipi kubwa? Ipi yenye thamani?
Baadaye inakuja timu ya kimataifa.
Timu ya kimataifa gani? Kuna mechi tumeangalia fainali. Fainali ya shirikisho kiingilio kwa shilingi ngapi? Mzunguko 10,000. Sakati ya mechi ya fainali na ile Simba Day ipi kubwa?
Fainali watu sana walienda Zanzibar.
Shilingi ngapi kiingilio?
Watu wakavuka na maji.
Ilikuwa kiingilio. Blaza nisikilize. Mimi ninachokiongea kinatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu, ni kutokana na maoni niliyoyapokea. Kiingilio ni kikubwa.
Sasa neno lolote Mchome, una nini cha kuambia mashabiki?
Mimi nachowaambia mashabiki, tuungane kulalamika viingilio ni vikubwa, washushe. Hivi viingilio vinaumiza watu. Hali ni ngumu, watu tunapambana kujipambanua hivyo.
Ikitokea mashabiki hawajakwenda basi shida itakuwa kwako Mchome.
Mashabiki kama hawajaenda shida itakuwa ni kiingilio ni gharama. So mimi Mchome siendi kwa sababu siwezi kwenda kukaa. Mimi siwezi kukaa mzunguko na siwezi kulipa 100,000. Kwa hiyo ina maana siendi.
Ila Yanga Day utaenda.
Yanga Day nitaenda.
Maliza sababu Yanga watakuja taka kiingilio hata 30,000.
Yanga Day hata akiweka 500,000 mimi nalipa.
Kwa nini?
Kutokana na thamani ya tukio, wachezaji waliosajiliwa, ubora wa tamasha lao.
Tofauti gani wachezaji wao na hawa wachezaji wengine?
We Chuga Boy ukamwone kwa 20,000.
Alafu kuna Chuga Boy huku Simba kuna Nation.
Nani Nation? Kevin Nation. Ndio maana nimekwambiaje Yanga hajamaliza usajili.
Hata Simba hajamaliza.
Ndio maana hajatangaza mambo ya Yanga Day na nini na nini. Nyewe subiri amalize vyuma afu atangaze uone balaa lake.
Siku zinaweza zikafuatana.
Mimi kitu ninachokuhakikishia siku zitafuatana. Lakini viingilio kwa Simba ni vikubwa kutokana na hali yetu. Mimi nalilia mashabiki wa Simba wenye kwenda uwanjani, Mandala hawezi kulipa 100,000. Kama hela ya kula tu anapiga piga simu kwa watu.
Wewe unamuongelea Mandala tatizo.
Naongelea mashabiki wengi, siwezi kuwataja majina, nitawadhalilisha hapa mtandaoni. Ila mimi nawajua mimi mashabiki wa Simba wana uwezo wa kulipa VIP 100,000.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mchome.
Pamoja sana.
Yes, umesikia mengi sana ambayo amezungumza Mchome Mapovu hapo. Tuachie comment yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Rangi hizi bwana ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, zinapatikana tu pale KP Auto Color. Kama unahitaji rangi kama aina ya 2K, NC, Metallic, Hardener, Tina, Standard, Putty, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi kabisa bila kukosea. Wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari au unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, gari ya mteja wako, wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Johnny record nafanya intro mbili, ile nyingine.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, softi, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.